Unakasirika nini? Nilikutuma kwenye uzinzi wako. Kwanza, mbona unalala mpaka sasa hivi? Nataka nitoke, nahitaji kifungua kinywa. Afu nahitaji chapati. Kwa hiyo fanya haraka ukaniandalie. Nimesahau chapati na supu.
Supu jamani, sasa hivi itaiva saa ngapi sasa na chapati?
Tena nakupa nusu saa. Nikitoka kabla vitu havijaiva, sijui itakuwaje. Naweza nikasahau nikamwonyesha habi wako picha. Kwa hiyo kelele hicho kiburi chako kitakulamba.
Basi Tatu, nipo chini ya miguu yako mwenzio, naomba unisamehe.
Ndo uende sasa, unasubiri nini? Wewe, nimemwona mwenzio ametoka. Anaelekea?
Ndiyo, ametoka ila sijui alikuelekea.
Sio kwamba ameelekea kwa mpenzi wake. Inabidi tufanye kitu. Inabidi nimfuatilie.
Sawa shosti, usipoteze basi muda, mfuatilie maana nateseka mwenzio. Na ukimpata, naomba usisahau kumpiga picha. Yaani picha ndo muhimu, maana picha ndo zinanitesa humo ndani sipumui.
Sawa, ngoja niwahi. Mke wangu, mbona unanikwepa sana siku hizi? Sikuelewi kabisa, nina kama wiki ya pili sijalala na wewe.
Amna mme wangu, si unajua mimi nikajua wewe si ndo haujagi chumbani.
Sio kawaida yako kabisa Mwajuma kuwa hivyo. Unajua unanishangaza, umebadilika sana.
Nimebadilika na nini mme wangu jamani? Mbona mimi nipo tu sawa, nipo kawaida. Tatizo lako ya uji chumbani unategemea nini? Mimi sasa hivi sipendi kabisa ugomvi na hali yangu hii. Yaani sipendi kabisa kubishana wala maugomvi.
Basi leo nitakuja chumbani.
Sawa. Mume wangu, unafanya nini kwa dirishani jamani? Njoo tulale bwana. Madirisha muda wote unafunga tu umalizi.
Ah, nakuja mke wangu. Atakuwa nani huyu sasa hivi jamani?
Mume wangu anaweza akawa Tatu. Kama ni Tatu wewe nenda tu. Yaani mimi sipendi kabisa ugomvi. We Mwajuma, unajifanya mjanja eh? Eh? Hapana Tatu, anakuja. Mume wangu nenda bwana, mimi sipendi ugomvi. Unajua mimi sipendi kabisa makelele. Nishakwambia na hali yangu sitaki kabisa stress. Ndio maana nimwambia tu Tatu uende kwa kweli. Yaani sipendi kabisa, yaani sipendi. We, unajua nimekusubiri sana hapa. Na nilivyo na haraka huyo mweu asije akaniletea shida bure.
We, Mwajuma wewe ndo kukaa msituni kama sijui popo. Kweli umepatikana shoga yangu.
Ndo hivyo, nipe update sasa. Vipi, ulifanikiwa?
Ndiyo, nilimfuatilia lakini kufanikiwa sikufanikiwa. Hakwenda kwa boyfriend wake, ni kama alienda tu kwao kwa shangazi yake, maana nilimfuatilia mwanzo mwisho. Upo nyonyo. Hii kazi ishakuwa ngumu Mwajuma, inahitaji utoe pesa. Tafuta pesa tuajiri kijana, mambo yatakuwa rahisi, tutakuwa tunamfuatilia kila anapoenda. Lakini hivi hivi, Maana jana yenyewe nimechoka kiu. Jamani, kumfuatilia mtu kazi.
Du, hilo nalo wazo. Yaani nakwambia nitatumia hadi senti yangu ya mwisho nimkomeshe huyo mshenzi. Wewe nitafutie huyo kijana. Nitamlipa pesa yote ile anayotaka. Maana nimechoka.
Lazima uchoke. Kuikosa ndoa mchezo. Na usipokuwa makini atakutesa hivyo, mwisho wa siku ataachilia tu hizo picha. Ili uikose ndoa abaki peke yake. Maana huyo mtoto amedhamiria kweli kweli. Hata kwa shangazi yake inaonekana anaenda kuomba ushauri, shoga upo. Kwa hiyo ujipange, yani fanya haraka.
Hilo nalo neno shoga yangu, ngoja kwanza niwahi maana najua Atakuwa ananitafuta sasa hivi.
Kingine, endelea kujifanya mjinga hivyo hivyo ili asikushtukie. Mambo yako yafanye kimya kimya. Akija kuibuka umeshamshinda.
Asante kwa ushauri shoga yangu. Yaani sijui ningefanyaje bila wewe. Kweli marafiki wa kweli wapo. Yaani unavyonitunzia siri zangu na unavyonipambania jambo langu kama lako. Nashukuru sana.